Tambulisho kwa tuliofika leo. Mimi naitwa Rafaeli Ngonyani, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mlimani Main Campus, nasomea shahada ya walimu katika biashara. Kwa hii kozi ya entrepreneurship ni miongoni mwa program tunazozisoma kwa lengo la kwamba ili tutakapomaliza chuo tunajua mtaani ni kugumu, kwamba ajira hazipo. Kwa hiyo tunatamani na sisi tutakapomaliza tuweze kuingia moja kwa moja kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo ndio maana hii kozi ipo na inatusaidia kwa ajili sisi tuzunguke tukatembee tuonane na hawa ma entrepreneurs, watu ambao wameinvest, ili na sisi tujue wanafanyaje, na sisi na tutakapokuja mtaani na sisi tuwe tunajua tunaanzia wapi kwa idea tulizozipata. Labda niwaachie na wenzangu wajitambulishe, afu tutaendelea na mambo mengine.
Kwa utambulisho, mimi naitwa Juma Isa, mwanafunzi mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya ualimu, masomo ya biashara.
Kwa majina naitwa Abbas Imam Kalage. Pia ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu na anasomea shahada ya walimu katika biashara. Na napenda kuunga mkono mwenzangu alichokisema kwamba of course kwamba mtaani kugumu, na hii project ya entrepreneurship itatusaidia pia sisi tukimaliza chuo tunajua tunaanzia wapi. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Salim Saidi, ni mwanafunzi kama wenzangu walivyokwisha kusema, mwanafunzi kutoka UDSM wa mwaka wa tatu. Makusudio ni kupata experience, lakini vile vile kujifunza namna gani wenzetu wanafanya, ili na sisi tujifunze na ikiwezekana tuje na kitu kipya zaidi ya kile ambacho wao wanafanya.
Kwa majina naitwa Grace Gerald Ongoli, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa tatu, nasomea ualimu masomo ya biashara.
Huo ndio tukao utambulisho wetu, labda tukupe na wewe nafasi ujitambulishe kidogo afu tuendelee.
Mimi naitwa Mwijage. Mimi ni mjasiriamali. Mimi nimejikita kwenye network marketing.
Ni kweli. Kabla mimi binafsi nimejaribu kuhudhuria semina za hapa juu ya hii network marketing. Nimehudhuria siku kadhaa, nikawa naipata elimu jinsi inavyoenda. Kwa hiyo kilichobakia kwangu mimi ni kuja tu kuwa na mimi mwanachama wa hii biashara ya BF Suma. Sasa kwa leo na kwa jana tumefika hapa tukakutana na kiongozi Fadhili. Alituelekeza vizuri sana juu ya biashara ilivyo, inahusikaje, imeanzishwa wapi. Alituelekeza vizuri tukapenda. Sijajua wenzangu waliamuaje, ila naamini alituelekeza vizuri na tukamuelewa. Sasa tulivyokuja kwenye part ya hii project yetu tunayotaka kuifanya, hasa hasa tulikuwa tunahitaji kufanya na tulikuwa tunahitaji kujua maisha sasa ya entrepreneur tuliyemchagua, huyu mjasiriamali wetu tuliyemchagua. Kwa ndio maana jana tulivyoona hujafika, tunasikia ulikuwepo ukaondoka, kwa hiyo tukaona sio mbaya tutarudi na leo. Nikianza labda kwa maswali, swali la kwanza au kitu cha kwanza tulikuwa tunapenda tujue historia, background yako, yani maisha yako, yani yalikuwaje hadi ukaja kuwa entrepreneur, umesoma wapi, level yako for education, mambo kama haya.
Mbona unaogopa sana wewe jamaa? Jamaa muoga huyu. Haya sawa. Kwa hiyo mimi hapo kwa hiyo yani nyie concept yetu ni yani mnataka kujifunza ujasiriamali au
Yani tunataka kujua ni mjasiriamali wetu namna alivyo, ameanzia wapi from scratch.
Ah, okay. Okay, haya. Haya, sawa. Okay, mimi ni mjasiriamali wa kusoma vitabu. Okay, mimi nimezaliwa mwaka 1987. Okay, Tabora kwenye hospitali inaitwa Kitete. Baada ya hapo nikaenda darasa la kwanza, kuna shule inaitwa Chemchem.
Baada ya hapo nikahamishwa shule inaitwa Ipuli. Nikamaliza darasa la saba, nikafaulu, nikaenda shule inaitwa Kazima. Okay, nikapiga Kazima pale form 5 nikafaulu, nikaenda Ihungo. Bukoba, nikapiga Ihungo pale, lakini sikufanya, nilifukuzwa pale shuleni. Nilipofukuzwa nikakaa mwaka mmoja, wenzangu wakawa wamemaliza form wakafika form 6, mimi nikarudia form 5 nikahamishiwa hapa Azania. Kwa hiyo nikasoma Azania hapo form 6 nikafaulu, nikaenda chuo kikuu Bugando, kozi ya medicine. Okay, kwa hiyo nikasoma chuo kikuu pale mwaka wa kwanza, nikapita, nikaenda mwaka wa pili, semester ya kwanza nika fresh. Kwenye semester ya pili nikaamua kuacha chuo. Kwa nika resign pale, nikaandika barua, nikaondoka. Kwa kutoka hapo sasa mimi ndio nikaamua kuwa mjasiriamali. Mimi niliamua kuwa mjasiriamali nikiwa chuo kikuu. Okay? Kwa hiyo nilipokuwa chuo kikuu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nikaona sikujiona kama mimi nitakuwa daktari. Kwa maana sio daktari. Kwa hiyo nilikuwa mkweli na mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilijiona kabisa kwamba hapa mimi nataka hela. Nataka maisha bora, lakini pale nilipokuwa chuo kikuu sikuona mtu yeyote ambaye anaweza akawa na maisha ambayo mimi nayatamani. Kwa hiyo nikaona kuliko kupursue hii elimu ambayo ndio iliyonileta hapo, nikaachana nayo hiyo elimu. Kwa hiyo nikatoka hapo. Katika industry nyingi sana mimi nilichagua industry ya network marketing. Kwa hiyo nilichagua industry ya network marketing tangu mwaka 2013 au 12 nadhani. Kwa sababu nimemaliza form 6 mwaka 2010, 2011 niko chuo kikuu, 2012, 2013. Kwa niliamua mapema mimi. Nadhani nilianza network marketing nikiwa na miaka kama 20 hivi au 19 mapema. Okay. Kwa mimi ni mjasiriamali wa tuseme mjasiriamali ambao nilikuwa influenced na vitabu. Hata sijui niendelee zaidi au niishie hapo hapo.
Nilikuwa na swali. Umesema kupitia Chemchem, shule ya msingi Chemchem, Ipuli, Mzima. Hasa katika kupitia kwako kote huko kwa level ya sekondari, ulikuwa labda ushaikuwa na idea labda ya kuanzisha entrepreneurship project yoyote au kufanya shughuli yoyote apart from
Okay, mie katika nilivyokuwa primary nilifanyaga tu mission moja tu na yenyewe ilifeli. Niliuzaga pipi tu, jojo zile. Unanunua, unauza zile, nilishaga kufanya mimi na bro wangu anaitwa Amos. Tukapiga pale lakini hamna kilichoendelea. Lakini mimi nimekulia katika familia ambayo wanaamini katika kusoma sana. Yani mission ni kusoma, ndio mission. Okay? Kwa hiyo tulikuwa sio wajasiriamali kivile kwa sababu mimi mama yangu ni mwalimu. Okay? Kwa hiyo na familia nzima inaamini katika elimu. Kwa hiyo mtu ambaye amesoma ndio amepiga piga kidogo huko duniani. Kwa hiyo sikuwa mjasiriamali kivile. Mimi ujasiriamali nimeanza nikiwa nimemaliza form 6 nadhani ndio nikafanya fanya vitu viwili vitatu. Nilikuwa natengeneza sabuni, nauza shampoo, ni form 6 hiyo nimemaliza sasa pale. Nimeuzauza sana. Basi. Hivyo.
Sawa. Pia umesema kwamba ulivyokuwa chuo you were inspired by books, kwamba ulikuwa inspired by books ndio maana ukawekeza kwenye entrepreneurship ya masuala ya network marketing. Labda nijue labda vitabu gani labda maybe ulikuwa unavisoma hadi ukawa influenced kuingia kwenye masuala ya network marketing.
Okay, sawa. Mimi nilipokuwepo form 6 nimemaliza sawa. Nimemaliza form 6 pale pap. Kuna nilipokuwa nilikuwa kwa sababu nilipomaliza form 6 nilikuwa nafundisha kama wanafunzi wa kawaida wa form 6 wanavyofanya. Unakuwa unafundisha pale, baadaye nikaanza kuuza shampoo. Na nilianza kuuza shampoo kwa sababu kuna jamaa, kuna mtumishi, jamaa tunamuita mtumishi anaitwa Caesar. Ana kampuni sasa hivi inaitwa Grace Products. Tulikuwa pale mimi na mdogo wangu anaitwa Dakon. Tukawa tumemaliza form 6 ile pale tukawa tunaenda kule. Mama mdogo wake tukaenda kumtembelea tuseme. Sasa pale jirani yake alikuwa ndio Caesar, ana Grace Products sasa hivi. Kubwa sana kampuni yake sasa hivi. Kwa hiyo pale alikuwa anafundisha injili ambayo tulikuwa tunaifurahia. Kwa hiyo tukawa tunamuita mtumishi, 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 tukajikuta tumeuza zile shampoo. Sasa katika kuuza zile shampoo, kuuza shampoo, sasa kipindi kile alikuwa ana improve. Bado hajawa noma sana kama sasa hivi. Kwa hiyo tukajikuta sisi tuko kwenye field Tunakutana na complaint nyingi za wateja. Kwa hiyo tukajikuta sasa, kwa nini tutengeneze shampoo yetu sasa? Ndio tukaanza kutengeneza shampoo hapo. Lakini sasa katika zile harakati nilipomaliza form 6 nikakutana na kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Mwandishi anaitwa Robert Kiyosaki. Umeona? Kwa hiyo mimi kile kitabu nilikisoma ndani ya siku moja sio? Kwa sababu nilikipata kama jioni nikasoma usiku wote hadi asubuhi nikawa nimekimaliza. Mimi binafsi nilivyomaliza form 6 kile kitabu nilivyokisoma ndio nilielewa kuhusu dunia. Kwa sababu mimi ni aina ya wale wanafunzi ambao wanafaulu kutoka form 1 mpaka form 6, yaani mimi nafaulu tu. Sijawahi kufeli. Nimekaa nyumbani kwa sababu nilifukuzwa shule basi. Lakini sio kwa sababu nimefeli kusoma yani. Kwa hiyo sasa kile kitabu kilinifanya nifikirie kidogo kwamba kumbe kuna elimu nyingine ambayo watu wanahitaji ambayo ni nje na elimu ya shule. Elimu ya shuleni mtu inamfundisha kuajiriwa zaidi. Lakini kuna skills ambazo mtu ukitaka kufanikiwa kiuchumi au mjasiriamali unahitaji kuzifahamu. Sasa na hizi skills utajifunza either kama una baba yako atakumentor au kuna anko wako aliyefanikiwa kwenye ujasiriamali. Lakini kwa mtu wa kawaida inabidi atafute njia nyingine ya kujifunza hizi skills. Unanipata? Kwa hiyo nikasoma kitabu cha Kiyosaki Rich Dad Poor Dad, nikasoma kitabu cha Kiyosaki kingine Cash Flow Quadrant, Robert Kiyosaki, nikaja nikasoma kitabu If You Want to Be Rich and Happy, Don't Go to School, Robert Kiyosaki wewe. Baadaye nikaanza kusoma vitabu kama Think and Grow Rich, The Secret of a Millionaire Mind. Vitabu ni vingi sana. Lakini kwenye vile vitabu nilivyokuwa nasoma mimi, nilikuwa nasema kwamba tafuta industry ambayo utaamua kufocus. Tafuta industry ambayo utaamua kufocus. Tafuta industry ambayo utaamua kufocus. Sasa aka recommend sana network marketing. Kwa hiyo mimi nikaamua kufanya network marketing. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hapo kwenye network marketing, yani kabla haujaja sasa kusettle kwenye hii ya BF Suma, umefanya network marketing ngapi na changamoto zilikuwa nini huko nyuma?
Swali zuri sana kwa sababu mimi nilikuwa sema kama vile sikuwa na baba tajiri aliyefanikiwa kwenye biashara, si ndio? Kwa hiyo nikawa Robert Kiyosaki alirecommend network marketing katika vitabu vyake kwa sababu ni mfumo wa biashara ambao mtu anaweza akajifunza tabia za utajiri na akajifunza jinsi ya kuwa mjasiriamali kwa vitendo. Kwa hiyo mimi nikaamua kuchagua network marketing. Sasa lakini uzuri ni kwamba kuna kitabu chake kingine ambacho nilikisoma kinaitwa The Business of the First Century. Na kuna kitabu chake kingine kinaitwa Business School for People Who Like to Help Other People. Sasa concept nzima ni kwamba first you learn, okay? Then you earn, okay? Kwa mimi binafsi nilivyokuwa naingia kwenye network marketing, mimi nilikuwa siingii kwenye network marketing kama kwenda kuingiza hela. Nilikuwa naingia kwenye network marketing kujifunza. Na principle ilikuwa ni kwamba unatakiwa uinvest katika miaka mingapi? Miaka 5, okay? Miaka mingapi? 5. Okay. Kwa hiyo ile 5 years ile miaka 5 ya kulearn. Kwa hiyo mimi nikaamua kuinvest miaka 5. Kwa hiyo nikaanza, kwa hiyo nilianza kampuni ya kwanza nikafanya, lakini mimi kila kampuni niliyojiungaga mimi kuna kitu ambacho niliondoka nacho. Kampuni yangu ya kwanza mimi nilijifunza kuhusu kuamini, kujenga utamaduni, umenipata kwenye organization ambayo unaitengeneza. Okay, kampuni yangu ya pili nikajifunza uongozi. Kwa sababu kampuni yangu ya pili ilikuwa ni kuna watu viongozi, leadership ipo juu sana pale, yani ni hatari sana. Okay, baada ya hapo kampuni yangu ya tatu pale nilijifunza yani kuapply kujenga utamaduni, lakini na yenyewe nilifeli, zote nilifeli hizo. Hii BF Suma ni kampuni yangu kama ya 4 hii. Umenipata? Kwa hiyo hii ndio nimejiunga na ndio maana na ndio nimekaa nayo muda mrefu. Lakini kabla sijakutana na BF Suma kuna miaka 7 hapa ambayo nilikuwa nipo tunajiunga kwenye kampuni. Nafanya hadi wanakimbia wote. Yaani mimi nilikuwa napiga kwenye kampuni nafanya hadi watu wanaquit wote. Mimi namaliza naondoka. Lakini nikiondoka naondoka na masomo na najua vitu kwamba okay, timu inajengwa hivi, organization inajengwa hivi, okay, hapa leadership ni hivi, hapa ni kupromote ni hivi, jinsi ya kujenga utamaduni kwenye timu ni hivi, namna ya ku skills sijui kujenga, yani vitu vingi nilijifunza. Kwa hiyo ni miaka 7 kabla sijakutana na BF Suma. Kwa hiyo BF Suma hapa nimekuja kuchukua tu hela zangu ambazo nilikuwa nishaziingiza zamani kule kwenye zile kampuni nilizokuwa nazo zamani. Yeah.
Na hapo ulisema Kama sija, yani katika kufuatilia kwangu umesema familia kama familia inaamini kwamba mtu anapokuwa amesoma ndo mazingira yanakuwa mazuri. Sasa baada ya wewe ya kuamua kudrop chuo na automatically familia inaangalia mtu akifika chuo kidogo ina mategemeo fulani. Je, familia kama familia ilionyesha support kwa kile ambacho wewe umekiamua ama familia ili kudiscourage kwa kile ambacho wewe umekiamua?
Umetisha sana. Kwanza mimi binafsi nilikuwa nimejiandaa kisaikolojia kwa sababu mimi nilikuwa na mentors wangu ambao sijawahi kukutana nao. Okay? Kwa mfano mimi nimeanza kusoma vitabu vya Robert Kiyosaki muda mrefu, niko form 6, form 5 nasoma nimemaliza form 6 nikaanza kusoma vitabu haya. Lakini kumbuka nimepata boom, mimi boom langu nilikuwa naitumia sana kununua vitabu. Nilikuwa kwenye lecture, watu wanasoma pale physiology, mimi nasoma Think and Grow Rich. Kwa hiyo nikawa strong automatic. Kwa hiyo mimi nilivyoacha chuo, kwa sababu sikutegemea nipate support kwa mtu yeyote, kwa sababu nilikuwa najua wale watu hawaamini kile ambacho mimi nakifanya au ambacho nakiona, okay? Kwa hiyo sikutegemea wala sikuwa nahitaji kwanza, kwa sababu hawaamini wala hawaelewi na hawaoni na hawawezi kuona, kwa sababu mazingira yao yalikuwa nayo na mimi ni yangu ni tofauti na ninachokiona mimi ni tofauti. Kwa hiyo binafsi katika miaka yangu hiyo 7 ambayo nilikuwa najitafuta katika industry ya network marketing, nilikuwa niko simtegemei mtu yoyote, nafanya mwenyewe. Mimi nilikuwa niko naishi Kinondoni, sina vitu vingi, lakini na kaka yangu yuko fresh, lakini siendi kwake. Mamangu tukawa tuongee wala simwambii mambo yangu, kwa sababu nikimwambia kipindi hicho unalala chini kwenye kochi hawezi kukuelewa, kwa sababu atafikiria kama mama, sio hivyo? Kwa hiyo mtu yote anayetaka kuwa mjasiriamali sidhani kama anahitaji support. Na kama wewe unahitaji support, achana na ujasiriamali. Kafanya kitu kingine huko ambacho watakupa support watu. Yeah.
Bado na swali tena hapo. Kwa hicho kipindi sasa ulipoamua kuwa mjasiriamali, yani mtaji ulikuwa unapataje? Yeah.
Swali lako zuri sana. Nadhani ni mjasiriamali ambaye niliamua kuwa mjasiriamali kwa sababu nilikuwa na kuna watu wakubwa nilikuwa nawasikiliza. Mimi aliyenifanya niwe mjasiriamali ni Robert Kiyosaki. Kwa hiyo nilivyoona kitabu chake alikuwa anaamini katika skills zaidi. Okay? Kwa hiyo mimi nilianza kujijenga katika skills zaidi. Skill ya kwanza ambayo nilikuwa nikajijenga inaitwa kuuza. Kuuza. Okay? Kuuza. Siku nilivyojua kuuza, sikuhitaji mtaji kwa mtu yeyote. Kwa sababu ukijua kuuza, kuna bidhaa nyingi sana ambazo watu wametengeneza ambao hawajui kuuza, wanauza wapi. Okay? Kwa hiyo hamna sehemu ambayo pekee nilipataga mtaji, mama alipostaafu, mama nikampigaga roba akanipaga milioni 2. Zile milioni 2 nikachukua nikawekaga kwenye biashara ya nanili ya mkaa. Lakini na yenyewe ikapoteaga yote. Nakumbuka tena nikapataga hela gani tena milioni 1,300,000 alinipaga bro. Kuna kampuni mpya, kampuni yangu ya pili nilikuwa nataka nijiunge, sina mtaji wa kwanza. Bro akanipaga milioni 1,300,000, lakini nilifeli na kwenyewe huko. Lakini kitu ambacho kilinisaidia mimi kupata hela nadhani ni sales. Ni kuuza yani. Yani naweza kuuza. Kwa kama naweza kuuza maana yake naweza nika raise capital popote, kwa sababu watu wana vitu vingi vya kuuza ila hawajui wanafanya nini. Okay? Nakumbuka nilishagawahi kufanya biashara moja ya kuuza insurance. Okay? Tena nilikutana nayo bahati mbaya. Nilifika pale nikajua, kwa sababu mimi najua kuuza, na hapo kumbuka wa insurance walinitoa nilikuwa nauza vitabu vya ujasiriamali. Vitabu vya ujasiriamali kama vya kufuga kuku na nini nauza kwenye mashule. Kwa hiyo nikaenda kule, nikaona mbona rahisi. Kwa hiyo nikapigaga pale paka nikawa nafikisha milioni 1 na milioni 2 na sijui. Lakini ni wewe tunaamka asubuhi naenda kutafuta customers, napeleka mteja napata commission. Yaani sidhani kama unahitaji mtaji. Uhitaji mtaji kwanza biashara. Na sasa hivi kwa sababu kuna social media tena uhitaji mtaji kabisa sasa. Yaani mtu ambaye anasema anataka mtaji sasa hivi, yani huyo ni hamna kitu anachokifanya. Kwa sababu kitu cha msingi ni hichi hapa. Kupata mtaji wa kuanza biashara, kuna kupata mtaji wa kwanza na kuna kuendelea kuongeza mtaji. Yaani ni vitu tofauti. Kiyosaki anasema kwamba hela inamfuata kiongozi, hela inamfuata mtu mwenye skill. Na skill ya kwanza ambayo unatakiwa uijue ni kuuza. Ukiwa hujui kuuza utahangaika na mtaji milele. Sales is number one skills. Kwa hiyo mtaji sidhani. Hamna.
Ana Umesema kwamba Robert Kiyosaki alikuwa na kuinspire sana na umesema ulikuwa unauza vitabu vya ujasiriamali. Sasa maybe ulikuwa unaviandika au ulikuwa kwamba unachukua kwa mtu?
Mimi nilikuwa na unajua nilichojifunza katika ulimwengu wa ujasiriamali huko duniani, ukijua kuuza yani umeshatoboa tayari, yani haijalishi unafanya nini. Mtu yeyote ambaye hajui kuuza yani huyo atahangaika. Kwa hiyo mimi nimeuza vitu vingi sana ambavyo sio vyangu. Na hata hapa sasa hivi nipo nauza bidhaa hizi sio zangu yani. Lakini hapa leo nimetoka kuuza hii, unajua. Nimeingiza faida 80,000 hapa. Umeona leo hii nimepata 80,000 yani. Nimetoka nimenunua hapo, namtumia huyo mteja wangu, kanitumia kila kitu, si ndio hivyo? Kwa hiyo sidhani kama nahitaji mtaji. Kwa hiyo sasa nilipofika mimi biashara nilizofanya za kuuza sasa. Kwa sababu nilipoondoka chuo nilikuwa najua kwamba natakiwa niwe good sales person. Yani ndio plan yangu ilikuwa. Kwa hiyo nilipotoka kwanza nikaanza kuuza t-shirt Bugando. Mimi t-shirt za kwanza kudesigniwa Bugando ni mimi ambao ni design. Alafu unajua nilipataje sasa hiyo? Mimi nilikuwa sina credibility ya kupata tenda ya kuuza t-shirt, ya kutengeneza t-shirt za Bugando pale. Nika organize watu wenzangu hao, ndo Bandola, mimi, kuna dada anaitwa Ola na kuna jamaa ndio Michael Ingi, watu wanne. Tukaomba ile tenda. Lakini tulivyoomba mimi ndio niliwapanga wote. Kaambia basi atakayepata tunafanya pamoja. Akapata Ola. Alipopata Ola sisi tukaanza kufanya naye. Lakini tuliondoka mimi na ndo Bandola tukaenda town pale, tukakutana na jamaa wetu Koshuma ana print hizo t-shirt. Tukamwambia vision, akaelewa, akatupa sample t-shirt 10. Aka design. Tukazichukua tukawapelekea Bugando, wakazikubali. Tukaanza kuzifanyia marketing. Kwa hiyo tulianza bila mtaji. Kwa sababu sisi tulikuwa tuna market, tuna mtu sasa. Tukaanza. Baada ya hapo nimeuza dagaa, vitabu hivyo nakwambia kwa sababu kitabu kimoja kilikuwa 800 cha kuuza, cha kufuga samaki. Mimi najua public speaking, najua sales, ndio hivyo. Nikienda kwenye naenda kwa walimu Dar es Salaam hapa nimefanya sana. Nimefika na walimu nawaambia kama unavyojua mshahara hautoshi, watu wanahitaji elimu zaidi ya kujifunza kuhusu ujasiriamali. Kwa hiyo mimi ni mjasiriamali na nafundisha ujasiriamali. Kwa hiyo tunaomba tupate nafasi tupate elimu hapa, walimu waanze kujifunza kuhusu ujasiriamali kupitia vitabu. Ukifika unatoa elimu. Nilikuwa na nili yangu moja. Dada, dalili tano zinaonyesha kwamba umeelewa umaskini. Dalili ya kwanza, unapenda kujifurahisha kuliko kujielimisha, si ndio hivyo? Naelezea ile, walimu wanasema tunataka kununua 5,000 keshi, 7,000 kopesha. Kwa hiyo chukua 800 kitabu, nikichukua 800 Kariakoo. Nikiuza cash napata faida 4,300. Nikikopesha napata faida ngapi? 6,000 na. Kwa hiyo na nilivyofanya nao jamaa wiki kama round kama 5 6 nauza sana, wananiachia vitabu vingi tu. Kwa sababu vipo vitabu vingi hawawezi kuuza. Kwa nauza yani. Kwa hiyo biashara nyingi nilifanya hapo. Insurance unaondoka tu. Yaani hivi hivi ulivyo, unafika pale unajua bidhaa zile basi. Unaenda kutafuta wateja, unafanya presentation, unaleta mteja yani, unahitaji nguvu tu. Basi na confidence. Unaenda nje kuleta wateja hivi. Hivyo basi. Kwa hiyo network marketing yenyewe the same, sema tu mtaji mdogo tu. Hamna kitu. Bidhaa zipo tayari. Wewe kazi yako ni kufanya marketing. It's about customer, kuachana na masuala ya kumiliki. Kwa sababu at the end of the time mimi ukweli ni kwamba pesa zipo kwenye distribution. Sio kwenye manufacturing au sijui nimemiliki sijui mazao. Unaonaga watu wanasemaga mimi naenda kulima, unamiliki mazao, mashamba, manini. Ah, sasa yale unafikia hela. Ila ambaye anachukua yale mazao kuyapeleka kwa customer ndo anayeingiza hela. Yaani siku zote ndio ilivyo. Kwa hiyo pesa ipo kwenye distribution siku zote. Mimi nishojua hivyo basi nikajifunza sales basi.
Sasa twende currently sasa hivi. Currently. Umesema upo kwenye network marketing. Sasa tuachane na masuala ya network marketing. Mwijage kama Mwijage sasa hivi. Ukiondoa network marketing unajihusisha na mambo mengine yapi, yani biashara ipi? Maana kutokana na maelezo yako inaonekana wewe ni mjasiriamali ambaye unapenda kutafuta fursa popote ilipo unawekeza. Kwa currently ukiachana na network marketing unajihusisha na nini?
Swali lako zuri sana. Sasa nataka nikuelimishe hapo. Kwenye hii kampuni nilionayo sasa hivi, huu ni mwaka wangu wa 5. Okay? Na kuna kitu cha msingi hapa ambacho mimi na plan yani. Okay? Plan namba moja ni kwamba miaka yangu ya kwanza ilikuwa ni kulearn. Okay? Nimestick kwenye biashara hii ya network marketing BF Suma, hii kampuni nilionayo sasa hivi, huu ni mwaka wa 5 mfululizo. Kuna vitu vya msingi hapa. Kuna kitu cha kwanza kinaitwa cash flow.
Cash flow ni very important. Cash flow ni nini? Cash flow ni hela ambayo inaingia kila mwezi kupitia biashara yako au investment ulizonazo. Every single month cash flow, yani inakuja kama vile ng'ombe ambaye umemfuga, alikuwa mdogo, amekuwa mkubwa, anatoa maziwa kila mwezi, unanipata point yangu, unakamua. Alafu kuna kitu cha pili kinaitwa capital gain. Capital gain ni ile ambapo kwamba cash flow yako unataka kuiongeza, umenipata? Yaani ili ufanye kitu fulani, umenipata? Kwa mimi binafsi plan yangu ya kwanza ilikuwa ni mimi na invest kwenye biashara ambazo zina cash flow. Yaani mimi ndio mambo yangu. Umenipata? Kwa hiyo nimejenga biashara yangu hii, kwa mfano nimejenga biashara, nilikuwa nataka niingize dola 5,000 kwa mwezi. Yaani ilikuwa ndio plan yangu. Yaani nataka niingize dola 5,000, yaani milioni 12, 13, ndio hivyo per month, yani ndio naweza kuingiza. Nimeweza kuingiza hiyo hela tangu mwaka 2019, sijui 2020. Umenipata? Kwa hiyo kutokea hapo naenda kwenye plan namba 2. Plan namba 2, baada ya kupata cash flow, asilimia 50 ya hela yangu naipeleka kwenye real estate. Mimi napenda kujenga nyumba. Umeona? Kwa hiyo mimi nimeanza sasa, huwezi kwenda real estate uanze na kujenga nyumba kwa Afrika. Si ndio hivyo? Kwa hiyo naanza kununua viwanja, si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa tangu mwaka 2020, 2019 nimeanza kununua viwanja yani. Yaani nanunua tu viwanja, nanunua viwanja, nanunua viwanja. Mwezi wa 6 ndo naanza kujenga nyumba. Umenipata? Kwa hiyo maana yake mpaka sasa hivi hapa na viwanja sijui 30, sijui 40. Umenipata? Kwa hiyo hiyo ni long term plan. Kwa sasa kumbuka na miaka 5 kwenye biashara. Lakini mwezi huu kwa sababu namaliza kununua, kuna sehemu nainunua, yaani nadaiwa milioni 10 ya mwisho nataka nimalizie kwa sababu sehemu ni kubwa ile. Unaweza kujenga nyumba hata 20 pale. Unanipata? Kwa hiyo sasa nataka nimalizie kununua pale, nikimaliza kununua naanza kufanya capital gain. Kwa hiyo mwezi ujao mimi ndo naanza capital gain kwa sababu na plan yangu. Capital gain ni nini? Maana yake napata cash flow kwa mwezi. Mimi kwa mwezi minimum lazima niingize 10 million. Yaani hiyo ni lazima iingie. Umenipata? Inaweza ikazidi, lakini hiyo ndio vision yangu ilikuwa mimi milioni 12, 13 kwa mwezi. Sasa kutokea hapo sasa, kwa sasa hivi kuanzia mwezi ujao ndio nitaanza kuchukua hela yangu ile naenda kununua mazao sasa. Kwa nini nanunua mazao? Na increase capital sasa. Capital gain. Naongeza capital kwa sababu najenga. Okay? Najenga nyumba za kupangisha. Na nyumba ambazo mimi naenda kupangisha sio nyumba za 250,000, 300,000, nyumba ya kawaida tu milioni 30 na 35. Ili ile irudi baada ya miaka 5. Kwa hiyo ni long term thing yani, sio short term. Nipata. Kwa hiyo mimi ni mtu wa focus sana. Kwa hiyo mimi yani nimeanza kufanya hivi, washikaji zangu wanaenda kwenye madini, wanafuga sijui kuku, mimi sifanyi. Mimi najenga biashara yangu. Najenga tu biashara yangu. Kwa hiyo nimeanza kufanya network marketing miaka sasa hivi inafika 13. Katika hiyo miaka 13, miaka 7 ya kujifunza, si ndio hivyo eh? Alafu sasa hivi na miaka mingine sasa ya kufanya nini? Ya ku earn. Lakini miaka yangu ya ku earn nimefocus kwenye biashara ya real estate tu yani. Kwa hiyo inaweza ikaja kesho au ukaniambia mwanangu kuna deal hili hapa, sifanyi mimi. Yaani sifanyi, yani ni plan yangu ni real estate. Kwa hiyo mpaka nizisimamishe nyumba nyingi yani. Kwa hiyo ndio vision yangu. Kwa hiyo hata kama biashara zinakuja biashara gani yani mimi hata ije hapo kesho asubuhi sijui mimi sifanyi. Na nimeshasema naenda kununua mpunga Mbeya, naenda kununua mpunga tu. Kwa hiyo sifanyi, yani kingine sifanyi. Yani hivyo bana ndio nilivyo. Kwa mimi
Swali langu ni kwamba katika hizi shughuli zako zote za ujasiriamali ambazo unajihusisha nazo, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo na unazisolve vipi?
Okay. Swali lako zuri. Mara nyingi sasa hapa inabidi kuna kitu kinaitwa personal development. Okay? Personal development kwamba unajua asilimia kubwa ya changamoto za mtu ziko ndani, sio nje. Okay, yani nimeona kipindi cha COVID sisi tumegrow zaidi kwenye biashara. Tumekuwa zaidi yani. Kwa mambo mengi mimi nafanya personal development. Okay? Wanasema kwamba ukubwa wa changamoto ya mtu utaujua ukubwa wa mtu kutokana na changamoto ambayo inamwangusha. Kwa changamoto nyingi hizi tunazoziona kutokana na udogo wa watu. Kwa mimi nasoma vitabu kuimprove uongozi wangu. Nasoma vitabu kuimprove communication yangu. Nasoma vitabu kuimprove mindset yangu. Umenipata? Kwa hiyo nipo katika kujiimprove zaidi mimi mwenyewe, kwa sababu najua changamoto yote naweza nikaishinda kama mimi nikiwa bora zaidi. Umenipata? Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo watu vinawaangusha, lakini mimi bado sana, yani sijaona. Kwa sababu huu ni mwaka wangu naelekea mwaka wa 6 sasa hivi nafanya biashara hii kampuni moja tu. Nimeona watu wengi wanakuja yani na wanaondoka, ila mimi nipo kwa sababu naona watu sometimes mdogo sana huyu hataki kujieducate, hataki kujielimisha. Kwa sababu Afrika hatuna utamaduni kwenye industry kama hii ya network marketing. Huku hamna kulobi yani. Sijui labda unaweza ukamlobi waziri fulani, Hamna hayo, sijui kuna tenda, hamna hayo. Hizo sisi hatuna. Sisi huku ni wewe uwezo wako binafsi tulionao. Hamna hayo mambo ya sijui serikali imefanya nini, aingie mtu fulani hapa umpe cha juu, sijui, hamna hayo, sisi hayafanyi kazi. Kwa hiyo huku kwetu sisi ni about personal growth, personal leadership, personal commitment, it's about you. Kwa hiyo ndio uzuri wa hii tasnia sasa yani. Advantage yake. Kwa hiyo zile changamoto za wajasiriamali wengine hizo sinaga mimi huko. Yaani kwa sababu kodi analipa kampuni, si ndio hivyo? Majina ya bidhaa yeye, ubora yeye, kuzileta sijui wapi yeye. Mimi kazi yangu ni kujenga timu na marketing basi. Na kujenga viongozi kwenye timu yangu. Kwa hiyo changamoto nyingi mimi sina.
Na wewe kama wewe, kwa sababu unapokuwa una malengo, kuna watu huwa unapenda kushirikiana nao, yaani wale watu ambao unaona huyu mtu nikishirikiana naye kwa hivi ambavyo mimi na target atanisaidia, au yani atanipa kitu ambacho kitanifanya mimi nifanye kama pale alipofikia au nifanye zaidi pale alipofikia. Ni watu gani ambao unapenda kushirikiana nao au unapenda kuangalia zile focus zao na wewe ufocus kutokana nao?
Swali lako zuri sana. Unajua dunia sasa hivi ni kama kijiji eh? Kwa hiyo kuna mahero ambao mimi ninao ambao sijawahi kukutana nao. Nawaona tu Instagram, nawaona Facebook, YouTube, nawafuatilia. Kwa hiyo kwenye network marketing kuna majamaa kama wakina David Boniti, yani hao jamaa ni matajiri, mabilionea. Sasa hivi wanamiliki makampuni yao. Kuna kina Horton Bags. Umeona? Ukija hapa Tanzania, mimi ni selfish kidogo. Mimi sisikilizagi watu waliofeli, yani mimi sikusikilizi wala nini. Kwa sababu failure kwanza inapiga kelele na failure unasikia, yani inasikia kirahisi. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa kuna jamaa anaitwa Ibrahim Chenza, niko naye wewe jamaa yule alijioni kwenye biashara. Sasa jamaa anaishi Mlimani City, ana magari ya majina yake. Sasa jamaa ana success hiyo story, inabidi mimi ni focus kwenye ile success story zaidi. Umenipata? Lakini vile vile kwenye biashara nyingine, kwa mfano mimi sasa hivi nataka niingie kwenye biashara ya mazao labda. Kuna mshikaji wangu amefanikiwa. Umeona anafanya hayo mazao. Yaani jamaa kajenga apartment, ana magari mengi. Sasa huyo jamaa si mtata tayari. Kwa hiyo mimi namfuata tu jamaa huyo, sasa nafanya niandae shilingi ngapi? Andaa milioni 15, 16, okay sawa. Wiki moja tu, okay sawa. Mimi naenda najifunza kwake, lakini mwanzoni hapa najua kuna learning curve. Kwenye kitu chochote ambacho ukifanya, learning curve ni very important. Kwa hiyo utajifunza. Ndio maana mimi nawashauri watu mara nyingi, punguza mambo yani. Punguza tu mambo mengi yani. Kwa mfano mimi ni miaka 19 network marketing. Sijui kuna mazao, mimi nafanya network marketing. Baada ya miaka hiyo nakuwa na wini. Kwa hiyo unapunguza tu mambo, unakuwa nayo machache. Kwa hiyo watu waliofanikiwa wapo tu. Ila unatakiwa uwe na wachache ambao wameachieve kwenye kila kona tunakuwa. Nimejibu swali lako fresh hapo.
Swali hapo. Sasa kwenye mfano hii biashara yako tuseme ambayo unasema una mpango wa kuanza kufanya real estate. Yaani kabla hujaanza kuingia, kabla hujapanga kuja kuanza hii biashara, ulifuatilia ni vitu gani ukaona kwamba ukija sasa kufanya hii biashara wewe hautateseka kama ambao walikuwa na mpango na wakashindwa kuifanya hiyo biashara?
Hapa rahisi sana kwa sababu watu wengi wanapenda real estate. Mimi nimeshakaa na washikaji wengi wanapenda real estate ila hawafanyi. Kwanza real estate inaanza na kwanza unatakiwa na cash flow. Yaani unapotaka kuinvest kwenye biashara yoyote kubwa lazima utafute kitu cha kwanza ambacho kita invest kule. Sio unanipata? Cash flow. Cash flow ni neno la cash flow ni msingi sana. Okay. Mimi nimetumia miaka 13 kujenga cash flow. Yaani maana yake niwe na uwezo biashara yangu inaniingizia kiasi fulani kwa mwezi kila, yani hivyo. Kwa hiyo ukishakuwa na cash flow sasa unaweza ukachezea hela. Maana yake kwa mfano labda nilianza kununua Kigamboni kwanza. Nimenunua Kigamboni kule, baadaye nikasikia kuna eneo huku mbele huku panaitwaje huku? Wapi? Chanika eh. Kuna nanili huko, kuna mshikaji wangu anaitwa Zakaria. Yuko timu yangu. Kanunua kule akasema twende, nikaenda nikacheki nikasema pazuri napanunua pote hapa. Kwa hiyo nikaanza kununua kwa sababu sina cash flow sasa. Kwa hiyo kitu cha msingi unaulizia tu pale. Hivi hapa rent shilingi ngapi? Nyumba nzuri ya kawaida nyumba ni shilingi 300,000, yani vyumba vitatu, ndio hivyo au? Okay sawa, unajua hapa mimi nikijenga nyumba yangu itakuwa na 250,000. Lakini haya maeneo ni mazuri. Kwa hiyo unaanza kufanya. Sababu at the same time research kubwa sio issue. Issue ni kuingia field na kufanya. Sasa mimi na advantage moja na cash flow yangu. Kwa kama na cash flow maana yake naweza nimeona watu wengi sana wanataka kujenga nyumba afu ndio nyumba sasa inabidi uwe na hela nyingine huko somewhere.
Au kuna watu wanataka kulima, naonaga watu wanalima. Na wasikitikiaga tu kwa sababu unalima hicho kilimo ndio hicho hicho eti ndio kinatakiwa kuingizia hela. Yaani kilimo ndio hicho, yani ndio hela yako. Yaani huna kitu kingine hapa ambacho kitakuingizia hela ili uinvest kwenye kilimo. So unapata point yangu. Kwa ndio maana mimi na invest kwenye biashara zenye cash flow zaidi. Nimekujibu swali lako vizuri eh?
Ndio.
Eh.
Na swali tena hapo.
Eh.
Yaani swali langu tena ni kwamba sasa na nje ya ulivyo, yani ukiachana na hii biashara sasa ya network marketing, tuseme yani haujawahi fanya biashara ni tofauti kabisa tangu ulivyoingia kwenye hii.
Ai, nimefanya. Mimi nimefanya sana ni nyingine nyingine, lakini mimi nilikuwa nafanya kitu lakini najua kuna kitu inaitwa network marketing. Biashara zangu zile nilikuwa nafanyaga ilikuwa ni survival business. Yani niko kwenye survival, yani na sina cha, yani nimelostika labda kwa sababu network marketing ina changamoto fulani za tulikuwa si hatuna right company. Umeona? Unajua tasnia ya network marketing kwa Afrika iko tofauti kidogo. Kwanza kampuni nyingi hazianzia Afrika, hiyo ni changamoto namba moja. Kampuni nyingi haziendani na Afrika wa kawaida. Hawafanyi utafiti wa bidhaa ambao unaendana na Afrika wa kawaida. Kwa mwanzo nilikuwa nafanya kampuni ambazo ni hazieleweki yani, lakini najifunza. Sio umenipata? Sasa kwa hiyo niko kwenye survival mode pale. Survival mode maana yake najifunza. Mimi biashara nyingi nilizozifanya sio mzalishaji, mimi ni seller. Nimeshafanya marketing ya mizigo. So umeona wanaofanya Ubungo? Kuna makampuni za mizigo ambazo hazijui wateja zinawapata wapi. Kwa mimi nikawa mimi na Ndobandola rafiki yangu tumeenda sana kwenye makampuni makubwa hivi kwenda kutafuta mizigo na tumepata. Hiyo nimefanya yani, nimekoma pale kama miezi 6 au 7. Nafanya yani na survive. Nimeuza insurance yani, mimi nimeuza insurance sana. Life. Umenipata? Hizo zote ni biashara sasa. Lakini sasa simaanishi kwamba nilikuwa na manufacture, mimi na sales tu. Mimi niko upande wa pili wa sales. Kwa sababu nishakajua kwamba okay, nikitaka kufanikiwa niwe kwenye sales. Kwa hiyo nikawa na focus kwenye sales zaidi, ndio focus yangu. Zaidi yani. Kwa mfano hata ningefanya biashara ya kuuza, yani mimi ningesema kuuza labda wangesema labda hada wakinipeleka hadi nimeuza hadi maziwa, unajua eh? Maziwa mimi nimeuza, nimefanya marketing ya maziwa mengi tu. Nimeuza, nimepata faida. Kwa hiyo wangesema biashara ufugaji wa kuku, mimi sifugi kuku. Ila mimi naweza nikauza vifaranga. Na sijui naelewa point yangu, mimi niko upande wa pili zaidi. Mimi huku hamna huku. Hiyo ni principle yangu. Si produce, sifanyi chochote. Ndio maana naenda kununua mazao, silimi. Au umenipata? Hiyo ni principle sasa ambayo nimeona mimi.
Swali.
Kwa kweli nimekuwa inspired kidogo na story yako ya entrepreneurship business zako na kila kitu, na inaonekana wewe ni mtu wa yani unapenda ni mchakalika, yani unapenda kuchakalika yani. Ila swali langu ni kwamba upo kwenye network marketing, maybe umesema 7 years to learn, alafu sasa hivi 5 years to earn. Plans zako kwenye network marketing una maybe unataka kuanzisha kwako mwenyewe au plans hizo zipo au?
Mimi kwenye network marketing, unajua mimi Afrika nimekaa sana. Mimi ni uzuri kwamba mimi industry network marketing nilivyoianza nilikuwa student zaidi. Okay, kwa nimekuwa mwanafunzi muda mrefu sana, mimi nawafuatilia watu. Mimi nawajua kama vile watu wanavyojua sasa hivi ana trend nani sijui. Mimi najua network marketing sasa hivi kitu gani kinaelekea, kuna watu. Yaani mimi ndio industry yangu yani ambayo niko noma. Na nimekuwa hivyo tangu mdogo nafanya yani. Kwa naelewa. Nimesoma vitabu vingi, washikaji wengi wanaona, wanahamia kampuni nyingine wanafanya, nimejua sasa hivi. Sasa kwenye bara la Afrika industry ya network marketing ilikuwa nyuma kidogo. Nyuma kwa sababu kampuni nyingi hazianzia Afrika, nimeshasema. Kampuni nyingi hazifocus katika matatizo ambayo Afrika wanayo. Umenipata? Kampuni nyingi viingilio vyake ni vikubwa tofauti na Afrika jinsi walivyo. Umenipata? Kwa hiyo hazikuwa designed for Africans. Ndio maana watu wengi huko Afrika wengi hawaielewi sana industry ya network marketing. Sasa bahati nzuri sasa mimi binafsi nilikuwa nimeshajua aina ya kampuni ambayo nataka niwe nayo. Ndio maana kabla sijajiunga na hii kampuni nilionayo sasa hivi, nilikaa miaka 2 hapo. Nauza tu bima afu najua nini, lakini naenda kwenye presentation nasikiliza, nikikutana na kampuni sasa najua hii ndio yenyewe. Kwa hiyo nikaja nikakutana na hii kampuni. Nilipokutana nayo sasa hivi ni mwaka wangu wa 5 napiga, lakini bado na muda mrefu sana wa kufanya kwa sababu natakiwa na miaka kama vile 10 mbele ya kufanya hii biashara. Okay, kwa sababu sasa hivi natakiwa niwe tajiri yani kupitia hii biashara nilionayo yani. Yaani mkija siku nyingine niwapeleke kwenye ma apartment yangu huko nje yani mengi nimejenga yani. Lakini vile vile timu yangu inatakiwa igrow zaidi ya Tanzania. Nijenge Afrika nzima. Mimi sina haraka. Nimeona watu wengi wanaanzisha network marketing company Tanzania ila hawafanikiwi kwa sababu hawajawa wanafunzi wa industry, wamefocus kwenye hela zaidi.
Wameacha wanafunzi. Sasa tupo kwenye phase ya kwanza ambapo kuna kampuni sahihi sio za Afrika ila zimekuja Afrika kuwekeza na Waafrika ndio wanafanikiwa kwenye distribution. Kwa mfano kampuni nilionayo sasa hivi kuna watu kama wawili mamilionea wanaingiza dola milioni 1 kwa mwaka, yani ni noma. Wanapiga dola 95,000 kila mwezi. Ukizidisha mara 12 hiyo ni milioni 1 na. Kwa hiyo ni mamilionea kwenye hii kampuni, si ndio? Kwa sasa tunahitaji muda zaidi. Kama miaka mingine tena, miaka kama 10, mimi binafsi najipa miaka 10 tena. Kwa hiyo nifanye biashara miaka 15. Yaani maana yake ifikie kipindi naingiza milioni 700, milioni 800 kwa mwaka au bilioni 1, dola milioni 1 kwa mwaka kupitia vitu vingine ambavyo ile commission yangu ya BF Suma nimewekeza kule. Sasa hapo naweza nikawa na guts za kuondoka BF Suma nikaenda nikafanya kitu kingine. Kwa sababu unapoenda kuanzisha kampuni za network marketing kuna distribution huko ambapo sisi tupo sasa. Alafu kuna corporate ambapo wale wapo sasa. Sasa ubaya wa Afrika wengi wana haraka sana, wanapenda hela haraka, hawataki kulearn. Unanipata? Kwa hiyo wanajikuta yani wanaanzisha kampuni tu kule, hata hawaelewi kinachoendelea, hawezi kutengeneza movement, hawezi kwa sababu ukweli ni wapi? Kama huwezi kuvunja rekodi kwenye kampuni ya mtu mwingine, huwezi kuja kuvunja rekodi kwenye kampuni yako. Haiwezekani. Inabidi uwe tajiri kwenye kampuni nyingine kama hii BF Suma tulionayo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mimi nitakuja kuwa, utaniona baadaye nitakuja kuwa CEO wa kampuni huko ya network marketing. Lakini itakuwa ambayo itakuwa imefanikiwa sana yani, kwa sababu mimi nimejifunza kupromote, kubuild team, kubuild leaders, kutrain watu, kuexpand markets nyingine, kupromote bidhaa mpya, kuandaa events. Hayo yote ni skills ambazo ukweli ni kwamba ukianzisha kampuni yako unaweza kufanya vizuri. Na nimewaona watu wanafanya hivyo. Okay, mimi ambaye namfollow mtu ambaye ni mentor wangu kafanya network marketing miaka 25 kabla hajaanzisha kampuni yake. Sasa mimi na miaka mingapi sasa? Bado. Kwa hiyo tutafika tu huko, lakini ndio tunakoelekea. Nimemwona Chenza vurugu zake. Basi na mimi nakuja vurugu zangu hapo. Na wengine wengi watakuwa na vurugu nyingi kama hizo. Sasa tukiwa wengi tutaanzisha movement kubwa sana, tutatoboa. Lakini hii ni industry ambayo mimi nashauri vijana wengi wanabidi waingie ili wajifunze humu skills, yani practical skills ambazo huwezi kuzipata katika tasnia nyingine. Yani huku utazipata kwa sababu upo field pale, unakataliwa na mteja, unataka kujenga timu, unataka yani kuna movement fulani ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine. Maana mimi naambiaga watu acha chuo, njoo tufanye kazi. Kwa sababu kweli ni kwamba chuoni ni ajira hamna, huku utakuwa mkubwa. Ila msiache chuo sasa. Haya. Haya.
Tuachane na masuala ya biashara kidogo.
Sawa.
Twende kwenye, yani tuzungumzie masuala ya hobbies zako, maybe apart from ukiachana na network marketing, biashara unazozifanya, wewe una hobbies gani personally?
Haya. Bana mimi bana siku hizi sijui sijielewi. Mimi nilikuwa nafuatilia mpira sana. Lakini sasa nikagundua kwamba yani nikaacha kufuatilia mpira, mimi TV nimeacha kuangalia kama miaka 14, 15, siangalii TV. Umeona kwa sababu niligundua niko nyuma sana. Yaani niko nyuma, yani natakiwa ni read a lot. Nahitaji niwe kiongozi, nijue public speaking, nijue sales, nitengeneze culture kwenye timu. Kwa hiyo yani yale mambo mengi yani nikaona nikisema hapa nianze kujifurahisha hapa tafeli. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye hobby nyingine ya kusoma vitabu faster. Kwa hiyo nikawa nakuta nasoma kitabu cha uongozi leadership wiki tu nimemaliza wiki mbili. Yaani nikawa nimeachana na hayo mambo. Kwa hiyo mimi mshabiki wa Arsenal zamani, kwa hiyo nilikuwa naonaga tu. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni mtu naingia tu hapa tata matokeo basi. Umenipata eh? Kwa hiyo sifuatilii sana yani kwa hiyo sina yani tuseme. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuanzia miaka mimi nimeondoka chuo miaka kama vile 8 sina relationship, sina girlfriend, yani mimi tu nafanya, yani na read, naandika goal zangu naenda ku execute. Sina yani sina hayo mambo. Mimi na ndo bandola. Tulikuwa hivyo sisi. Siku hizi vijana naona siku hizi wanaingiza 800,000 afu wako wa kawaida hawajijenge yani. Umeona? Kwa hiyo mimi niliachaga na mambo yani nilikuwa sina relationship, sina yani ni mimi nikiamka asubuhi malengo yangu nasoma, nasikiliza audio za kina Jim Rohn, yani hivyo. Yani na nikawa nimetengeneza huo utamaduni yani muda mrefu sana. Kwa hiyo nilivyokuja mimi, kwa mfano nilivyokuja hapa kwenye hii kampuni, niona watu wachovu sana. Yani hapa nitawapita wengi sana. Na ni kweli kwa sababu nimekuta 2012 watu wapo. Nimejiunga mimi 2017 alafu nimekuwa mkubwa. Kwa sababu nilikuwa niko fit sana huko mwanzo, nimejiprepare mno kupita kiasi. Ila nilikuwa sipo katika right company. Umeona sasa eh? Kwa hiyo sasa hivi labda obi sina, yani sijioni. Sasa nafanya nini? Mimi sina. Unajua mimi naweza nikakaa home tu basi, nimekaa tu basi. Sina issue yani nafanya nini? Nasoma kitabu kidogo nakaa, sina yani.
Kwa hiyo nimeua vile vitu vingi vingi, nimeua sana. Kwa na hiyo sipo tena huko siku hizi.
Sasa kwa hapo, kwa hadi sasa, kwa nini yani wewe unajiita ni mjasiriamali na sio kwamba tujiite wewe labda ni mwekezaji au distributor?
Kwa sababu ili uweze kufanikiwa kwenye biashara lazima uwe na mtazamo wa kijasiriamali. Yaani unajua ujasiriamali ni mtazamo, eh? Ni mindset, yani ni mindset ambayo ukiwa na mtazamo wa ujasiriamali vitu vingine vinatokea. Okay? Kwanza ngoja nikuelimishe hapo. Hapo kuna mtu anaitwa self employed. Umeshasikia hiyo? Self employed. Self employed ni mtu ambaye, sijui nikwambiaje. Mimi kwangu mjasiriamali ni mtu ambaye biashara yake anaweza asirudi kwenye biashara, akaondoka kwa muda wa miezi 3. Afu akarudi akakuta biashara yake inaendelea kama kawaida yani. Huyo mimi ndio kwangu mjasiriamali. Nilipata. Kama mtu ambaye mtu hawezi kuondoka miezi 3 afu akarudi biashara yake akakuta inafanya kazi, huyo mtu ni kajiajiri. Ni tofauti ya watu wawili. Huyu mtu mmoja yuko huru, hata akifa biashara yake inafanya kazi. Tumeona watu kama kina Mengi wamekufa, lakini mabiashara yao si hapo tu hapo. Mimi kwangu wale ndio wajasiriamali. Ila mtu ambaye hawezi kuondoka miezi 3, miezi 6, biashara yake imekufa, huyo mtu sio mjasiriamali, huyo ni amejiajiri. Kuna tofauti. Kwa sababu mtu aliyejiajiri, huyo mtu hayupo, ana uhuru. Mjasiriamali anajenga system kubwa sana kiasi kwamba hata yeye akiwa hayupo inafanya kazi. Kwa mfano mimi biashara yangu iliyopo sasa hivi nilionayo, kwa definition ya Kiyosaki, Robert Kiyosaki, ni kwamba hivi, mjasiriamali ni mtu ambaye amejenga, yani kampuni yake ina watu 250 and above. Unanipata? Sasa kwa mimi binafsi, kwa biashara yangu niliyojenga mimi kwa miaka 5. Yaani mimi hata nisipokuwepo mimi naingiza hela tu. Yaani hata nisipokuwepo, yani mimi kwa sababu nimejenga team strong sana kiasi kwamba yani watu wanafanya kazi kwenye timu yangu yani bila kujua hata nani leader yani kwenye timu yani wanafanya yani. Kwa hiyo mimi niko free tuseme yani. Yani na uwezo wa kusema hapa nimekuja nimechelewa hapa. Yani niko huru yani tuseme si watu wangu hawanitegemei kwenye timu zangu, timu yangu ambayo nimeijenga. Umenipata? Kwa hiyo huo ndio sasa ni mtazamo. Maana yake wewe una uwezo gani wa kuscale biashara yako iwe kubwa kiasi kwamba iwe kubwa zaidi ya wewe yani. Nadhani hiyo ni changamoto kubwa kwenye bara la Afrika. Watu wengi yani unaoona ambao tunaona kama ni wajasiriamali wakubwa, biashara zao sio strong hivyo hawawezi kuacha biashara zao miezi 3 mfululizo. Lakini sasa mtu anapoingia kwenye ujasiriamali inabidi awe na mtazamo wa ujasiriamali. Mtazamo wa ujasiriamali ni kwamba hamna kuonewa onewa huruma, wewe sio victim tena, unatakiwa utatue changamoto. Umenipata? Ehe. Mambo mengi unatakiwa uyafanye yatokee. Yaani ndio maana ya kuwa entrepreneur. Una create, unatengeneza, kwa hiyo lazima ujieducate zaidi, lazima ukutane na watu ambao ni manoma. Kwa hiyo ni kitu fulani cha tofauti kidogo. Na mjasiriamali akiwepo sehemu, biashara yake inaweza ikaenda ikawa kubwa, yani ikamzidi yeye. Sababu unajiuliza inakuwaje kuna migahawa huko ambayo imejengwa miaka 90, miaka 150 alafu ipo hapa inafanya kazi na makao makuu yake yako Marekani, yani inakuwaje? Hiyo ndio sasa, hiyo ndio mentality ya mjasiriamali. Kwa mimi ni mjasiriamali. Kwa mfano mimi unaweza kunichukua na watu hapa ambao kuna watu hapo Kariakoo hapo najua wanaweza kaingiza hela kushinda mimi, ila hawezi kuacha biashara zao miezi 3. Inawezekana wewe unaingiza milioni 200 kwa mwezi, lakini huwezi kuacha biashara yako miezi 3. Miezi 3 ukiondoka ukirudi imekufa ile. Sasa wewe hauna uhuru. Kwa maana yake unatakiwa uweze kuijenga biashara ambayo inaweza ikaishi ikafanya kazi zaidi ya wewe, ikakupita wewe umri wake, ikaishi kama yenyewe, ikajitegemea bila wewe na ikasimama. Sasa hiyo ni mentality tata sana hiyo ambayo watu wengi hawana. Hata kwenye biashara nilionayo hii, asilimia kubwa watu wanafanya network marketing lakini hawana team strong ambazo zinaweza haziwategemee wao. Umenielewa hapo mzee baba? Lakini na mjasiriamali ni nani? Mwekezaji nani? Mwekezaji ni mtu ambaye kwanza huwezi kuwa mwekezaji kama sio mjasiriamali mzuri uliofanikiwa. Huwezi kuja kuwa mwekezaji mzuri. Huwezi kuvuka hiyo stage. Mjasiriamali lazima awe, yani ili wewe mwekezaji mzuri inabidi uwe bonge la mjasiriamali. Unaweza kuinvest. Kwa sababu gani? Kwa sababu utajua biashara gani uwekeze. Na sometimes unawekeza kwenye biashara sio kwa sababu inafanya vizuri, ila unaweza unaiona itakavyokuwa. Sasa ile uwezo wa kuiona ile biashara inabidi uwe bonge la mjasiriamali ulio achieve sana. Watu wengi wanataka kuvuka ile stage yani ya kuwa mjasiriamali mzuri ili uweze kuwekeza. Kwa sababu kuwekeza maana yake unafanya hela yako ikufanyie kazi. Ndio maana ya kuwekeza. Unaweka hela sehemu inakufanyia kazi. Sasa na mtu ambaye anaweza kufanya hivyo ni mjasiriamali aliyefanikiwa sana. Anaweza kufanya hivyo. Ukifanya hivyo mapema unakuwa wewe bado Bado mdogo sana. Lakini ukitaka kujua hayo yote kasome kitabu kinaitwa Cash Flow Quadrant cha Robert Kiyosaki, utaelewa hayo ninayoelezea. Na kuna kitabu kinaitwa E-Myth, kasome hicho. Jamaa anaitwa Michael Gerber kaandika hayo mambo. Ukisoma hapo ndio unaelewa, unasema ah, okay, watu wengi sio wajasiriamali wachovu.
Mimi nataka kuuliza swali moja. Ulisema wakati wa Ebola, yani wakati wa COVID, yes, uligrow zaidi.
COVID.
Yani sasa ile imetokea ni tatizo la ghafla, kwa hiyo imekuchukua muda gani wewe kufanya maamuzi na maamuzi uliyoyafanya yakawa yamekusaidia wewe kugrow zaidi?
Sasa hiyo ni faida tu kwa sababu sisi tunadili na bidhaa za afya. COVID maana yake sasa tunaiuza zaidi au? Yani kwa hiyo ndio hivyo. Alafu kingine watu walishift, si biashara yetu tunatumia social media. Kwa hiyo watu wakashift wakaenda kwenye social media, si ndio hivyo? Wanakaa ndani hawana cha kufanya, wanafanya nini? Wanakuwa wanafuatilia taarifa tu. Umeona baadaye sasa mnavyo promote kule, si ndio mnawapata wengi kwa sababu wanapata muda wa kuangalia simu zao zaidi eh. Kwa hiyo hicho kipindi ni kizuri sana. Hata sasa hivi kama mnafuatilia statistics mtagundua kwamba matajiri Russia wameongezeka, si ndio hivyo? Wamekuwa wengi, walikuwa mabilionea 80. Sasa hivi wamekuwa mabilionea 140. Umeona? Kipindi cha crisis biashara zinakuwa zaidi. Yaani ndio hivyo. Yaani ni formula hiyo. Na kipindi cha crisis ndio innovation mpya inatokea. Lazima kuwa kuna crisis fulani. Kama nyinyi mnafuatilia historia utagundua kwamba unapohama kutoka kwenye watumwa unaenda kwenye viwanda. Kuna new billionaires wana creatiwa pale ambao wanamiliki, si ndio hivyo eh? Kwa sababu kwenye utumwa watu waliobakia na yale yale, watumwa ndio wafanyakazi. Kuna majembe sasa hivi mapya, si ndio hivyo? Kuna mashine. Kwa hiyo hicho kipindi ni cha na hapa hivyo hivyo. Kuna biashara zitakufa. Kipindi cha COVID biashara zimekufa, lakini ile kufa kwa biashara inamaanisha kwamba ile hela imehama. Tunasema shift of wealth imeenda kwa watu wengine kuichukua. Ipo pale pale. Kama ili jiwe ukiliweka hivi pale, space inaongezeka, kama maji yanaenda huko. Yeye yanaenda wapi sasa? Kuna mtu anapokea. Kwa hiyo kwenye kila crisis kuna watu wapya wana na hiyo na shift of power. Kwa mfano sasa hivi katoka Mama Samia, katoka Magufuli anaingia Mama Samia, hapo kuna hela zinaenda kwa watu wengine tena. Sio hivyo eh? Kuna watu walikuwa watata sana na Magufuli, sasa hivi hawapo naye tena. Kwa hiyo sasa hivi hao wamerudi chini, kuna wengine wametokea shift. Umenipata point yangu? Yaani ndio hivyo ilivyo. Umeelewa mzee baba? Yeah.
Na nimependa unavyoeleza. Inaonekana kama yani wewe ni mtu ambaye unapenda kujaribu, yani una uthubutu wa kufanya kitu. Unachukua riski kwa kila jambo, yani huyu jambo lina riski kubwa lakini bado unaenda kufanya hivyo hivyo. Je, sasa na kutoka kwenye hii biashara yako unayoifanya hii ya network marketing, labda hauna mpango sasa wa kuja kufungua yani duka ambalo unaweza sasa ukawa una distribute hizi bidhaa zenu zaidi, yani tuseme uwe na apartment yako binafsi kama duka la madawa ambalo unakuwa unauza sasa hizo bidhaa zaidi?
Okay. Swali lako zuri. Lakini sasa kuna kitu hapa nataka nikueducate hapo ili unielewe. Kwenye biashara kuna kitu cha leverage. Leverage. Ambayo hii ni kitu cha msingi. Mtu ambaye hajui msamiati maana yake hata akiwa anafanya biashara anakuwa mzushi tu. Haelewi maana ya leverage. Leverage maana yake nini? Leverage maana yake ni ku get more with less. Kupata zaidi kwa kutumia kidogo, sio hivyo? Hiyo ndio leverage. Maana yake hivi ni uwezo wa mtu kutumia other people's money, other people's ideas, other people's people, and other people's effort and other people's time to make more money. Yani hivyo. Umenipata? Sasa ngoja nikupe mfano nikueleweshe, sawa? Nikuonyeshe biashara mbili kubwa ambazo zimekuwa zaidi baada ya kufanya hivyo, kutumia leverage. Watu wengi wanadhani mimi nikionaga model za watu, kwa mfano labda Vunja Bei, mfano, sio hivyo, Vunja Bei, sio anasikiza hii hapa na labda Vunja Bei labda anaenda kila mahali anafungua maduka, sio hivyo eh? Anaonekana tajiri, anafungua kila mahali maduka. Nadhani hiyo ni riski kubwa sana, kufungua kila mahali maduka. Okay? Hiyo ni model ya zamani, haifanyi kazi sasa hivi. Ataonekana superstar kwa muda lakini atakufa mbeleni. Itunzeni hii video mtakuja kugundua. Umenipata? Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Watu wameshatoka huko sasa hivi kwenye kuwa shujaa wa kufungua kila duka. Wametoka. Ndio maana CRDB Bank miaka 20 au 10 iliyopita walikuwa wanafungua na nili kila mahali.
Matawi, sio hivyo? Wanafungua, ni sifa kufungua tawi, eh? Lakini baadaye wakaona hiyo haifanyi kazi, wakaintroduce kitu kinaitwa fahari huduma. Maana yake wanampa mtu nafasi ya kufungua sehemu kwa muda, kwa hela yake mwenyewe, kwa kila kitu chake mwenyewe, lakini wanapata percent anachokifanya. CRDB wamekuwa effective zaidi na wamekuwa zaidi kwa kuwapa nafasi watu wengine wafungue maduka kwa gharama zao wenyewe, kwa mitaji yao wenyewe. Si ndio hivyo? Of course. Hiyo ndio model ya biashara. Sasa hivi tumeenda. Maana yake sio sifa kufungua maduka kila mahali. Kwa nini utumie ufungue duka kila mahali? Swali, kwa nini? Kwa sababu unaingia gharama zaidi, usimamiaji ni mkubwa zaidi, si ndio hivyo eh? Gharama za kusimamia ile sehemu ni gharama kubwa. Lakini unapokuwa na jina zuri na ukawapa nafasi watu wengine watumie, lakini unapata percent unachokifanya inakuwa ni effective zaidi na utafungua zaidi kwa sababu utumie hela zako mwenyewe. Risk ni ndogo, si ndio hivyo? Ingawa unapata profit ndogo, si ndio hivyo? Sasa hiyo ndio model ya distribution sasa hivi. Na hiyo ni future. Sasa mfumo wetu wa network marketing unakupa nafasi hiyo. Kwa hiyo kwa nini mimi niende Kigoma nikafungue duka? Kwa nini nisimshirikishe mtu biashara akaelewa akaanza biashara Kigoma na akiwa na distribute bidhaa akipata mteja mimi napata percent? Niko sawa kabisa na CRDB benki. Kwa nini waende kufungua Kigoma duka? Wakafungue nani benki? Kwa nini wasimpe nafasi mjasiriamali mdogo tu mmoja akaamua kufungua fahari huduma yake pale, akaweka float yake ya milioni 5, akafanya transaction? Wameingia wako ni cheap lakini effective zaidi kwa sababu si umepata point yangu eh? Sasa swali lako nzuri, lakini sasa mimi binafsi naangalia leverage kwenye biashara ninapoanza kufanya. Sio sifa kumiliki. Eti kwamba namiliki duka, namiliki sijui ofisi, ni gharama. Umenipata? Gharama kubwa. Kwa mfano hapo unaona hapa sijui wanalipa 500,000, hapa 500,000 hapa. Ukienda ghorofa ya 7 pale ni milioni ngapi? Milioni 2. Ghorofa pale ni 800,000. Sasa hizo ni expenses nyingi sana ambazo sio effective kwenye hayo mambo. Sijui mnanielewa hapo? Mkinielewa hapo mtatisha zaidi. Sasa ndio maana kuna model inaitwa franchise eh?
Yeah.
Kwamba ni cheap sasa ile pale kwamba KFC, kwa nini ipo hapa KFC? Kwa sababu kuna jamaa ametoa hela, sio hivyo au? Lakini KFC wanapata percent, lakini KFC je ingekuwa inafungua maduka kila mahali? Hayo manini ingeweza? Ndio maana nimesema yule mjasiriamali ambaye sasa hivi ni superstar, lakini mimi naona ni wa kawaida. Kwa sababu ile model yake sijajua anasimamia nini, Mungu amsaidie, lakini sijui inaweza kana amefanya vizuri, atafanya vizuri mbeleni. Sijui kwa sababu kuiscale biashara iwe kubwa sana yani kuliko wewe. Hiyo sasa hiyo model hiyo unatakiwa uangalie model. Network marketing ni model nzuri zaidi.
Swali tena hapo. Sasa wewe hapo, yani wewe unajihisi umejipanga yani vya kutosha hadi kwa saizi unaendelea kuwekeza kwa kununua viwanja afu baadaye ndo labda uje ujenge hizo apartment? Uhisi labda kwamba au hauogopi kwamba baadaye mfumuko wa bei kwamba unaweza ukawa mkubwa kutokana na sasa?
Na kuna msemo mmoja anasema worry is a waste of time and energy. Yani worry is a waste of time and energy, kwa sababu hamna kitu kibaya kama unafikiria vitu ambavyo havijatokea bado. Kwa sababu hivyo vitu havipo. Hiyo ni unadhani. Sasa kudhani yani ni kitu kingine kabisa yani. Kwa sababu watu walidhani kama sijui watu wanadhani sana huko duniani. Lakini sio kweli, si uongo au kitu kizuri ni kinatokea kitokee sasa. Kikitokea uta solve, ila usidhani. Kwa sababu hiyo inasemekana lakini haijaja eh. Kwa hiyo sio kweli. Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo mimi naweza sema BF Suma ikafa hapa leo. Kwa sababu mimi na skills, naweza naenda kwenye kampuni nyingine nafanya tu. Miaka 3 nakuwa tena mkubwa tu. Kwa sababu kitu ambacho kinanifanya mimi nifanikiwe kwenye BF Suma ni skills nilizonazo ambazo mtu hawezi kuzichukua, si ndio hivyo? Kwamba mimi kama najua kujenga timu, sinaweza kujenga timu tena sehemu nyingine au? Narudi tu chini, navua suti yangu, naweka chini, naweka chini, naanza na mtaani naanza kugawa vipeperushi, si kawaida. Process ni ile ile, ukiipitia unaweza ukairudia tu tena. Kwa hiyo as long as una skills, kwa sababu ukiwa na mtazamo wa ujasiriamali unarudisha tu hela zako, kwa sababu ujasiriamali ni mentality, sio mali. Ni mentality. Mali ni matokeo tu kwamba haya jamaa ana bonus kubwa milioni 15 20. Ah, jamaa ana viwanja, jamaa ana apartment. Hizo hayo ni matokeo tu ya skills ulizonazo. Ndio maana asilimia kubwa ya wajasiriamali wengi walio grow wanarudisha vitu vyao. Sababu ile skill upote mwezi ile unayo tu ile ndio cha msingi. Mzee baba uko vizuri hapa au nimekulostisha?
Niko vizuri na napenda zaidi. Na labda vile vile hauna vile vile mpango.
Mwingine labda wa kuongeza biashara tofauti na ya real estate
Hiyo sasa si baadaye. Unatakiwa ufanikiwe kwenye biashara moja. Yaani ipo hivi, formula ni hivi simple. Mtu yoyote ambaye anafanikiwa kwenye biashara moja anapewa haki kwenye biashara nyingine tena. Sio unanipata point yangu? Mtu yoyote, fuatilia mtu yoyote. Kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa mwanamuziki kwanza. Cristiano Ronaldo alikuwa mcheza mpira kwanza. Nani mwingine? Kwa wengi tu hao wajasiriamali unaowajua wewe sasa hivi ambao wanafanya vitu fulani, lazima ufanikiwe kwenye kitu fulani kwanza. Kwa mimi kwangu network marketing natakiwa niwe mkubwa sana zaidi ya hapa nilipo. Umenipata? Kwa hiyo bado miaka 5 nadhani mtu amenanili. Nadhani hapo miaka 5 ni mtu ameenda chuo ndio kamaliza yuko mwaka kamaliza ndio kazini mwaka wa pili. Sasa hiyo na ika invest hela nyingi huko. Sasa si bado hao. Kwa hiyo mimi najipa nimejipa miaka 15 kwenye hii biashara, kwenye kampuni hii nilionayo. Naongelea hii kampuni nilionayo. Kwa sababu ni miaka 5, kwa hiyo ni miaka mingapi? 10 hapo tena. Kwa hiyo bado sana hapo. Unawahi wapi baba? Mimi na miaka 34 tu. Mdogo. Miaka 10 ijayo ni miaka mingapi hapo baba? Sasa 44 sasa si mdogo kabisa. Ni bado yani sio hivyo eti. Si wahi popote. Bado sana. Bado yani tena mdogo kabisa miaka 44 sasa mbichi kabisa wewe baba. Ila tu kuna formula moja leo niwape nyewe vijana. Okay? Formula ni hii hapa. Kuanzia miaka 20 mpaka miaka 30 fanya makosa mengi sana. Umenipata? Jiunge huku, fanya, feli, nenda huku, fanya. Yaani wewe unafanya tu. Wewe una miaka mingapi?
23.
23 wewe. Wewe 23 wewe. Wewe. Umeona? Nyewe wengi mna miaka 7 ya kufanya mambo. Yaani sasa hivi unatokea unasoma, unaona vieleweki unaacha. Sio hivyo? Unaenda sehemu nyingine upotezi. Unaenda sehemu nyingine unasema ah, unarudi tena, una muda mrefu sana wa kufanya. Unajiunga kwenye hili, unaenda sasa hivi ndio muda wa kumtafuta Mungu, sijui unaenda wapi, wanakupeleka huko sijui, ila wasikufungishe mpaka ukafa. Inatokea uwe hai tu. Umenipata? Miaka hii yote unatokea umake decision, una make decision, unaamua, unafanya, unafanya. Unatafuta kitu ambacho unafiti wako. Lakini katika hii miaka mlionayo ni muda wa kujeducate sana, wewe una right information eh. Una read books, personal development, confidence, sijui sales, sijui nini. Yaani mambo unasoma yani, achana vitabu vya shuleni tu hivyo. Huko mnachokifanya mnafundishwa kuajiriwa ambapo hapa amtoboi yani mmeshalostika kwanza. Tayari umenipata? Mnauliwa ile spirit ya kujaribu. Ukisha miaka 30 sasa, hiyo miaka 30 sasa, pap, tafuta kitu chako sasa. Ndio maana nakwambia miaka 30 na ngapi na 4. Maana yake nilichagua BFC na miaka 29. Upo hapo. Hapo unatafuta kitu chako sasa, hapo unaenda kutoboa sasa, unafanya hicho kitu chako. Ukifika miaka 40 hiyo, miaka 40 sasa ni ya kutokukosea kabisa, yani umeshajua sasa, umejijua, yani ndio hicho kitu chako hicho hicho. Umenipata? Ndio maana nasema maisha yanaanza na miaka 40. Baada ya hapo miaka 50 ndio ile unatafuta dogo mmoja, unaanza unawaambia, unawafundisha wisdom wako, si unajua eh? Unafundisha bana kuna hichi, usifanye hichi, unammentor mtu. Baadaye unawekeza kwa vijana zaidi, unatulia. Kwa sasa nyinyi umri wenu ni mzuri sana. Huu umri mlionao ndio umri wa kujaribu na kufanya. Mkifuatilia historia utagundua kwamba jamaa wote watata, sijui wanasiasa wakubwa walifanikiwa, walitokea chuo. Invention zote zilitokea chuo. Hapo watu wali make decision chuoni, Facebook, sijui nini, vyote ni chuo. Umenipata? Na huo ni muda wa kufeli sana na wa kujaribu. Huo ndio muda mlionao sasa hivi, ni muda mzuri. Wanasiasa wakubwa unaowajua wote, akina Zitto Kabwe, akina nani, sijui yule speaker aliyefariki yule, walikuwa wakorofi chuo, sio hivyo eh? Wana make decision, wanapinga pale chuoni yani. Huo umri mzuri kwa sababu huna mke, huna mtoto, unaweza kulala chini. Sio unanipata point yangu eh? Kwa mfano mimi nilikuwa nalala kwenye chini ya kwenye nanili tu couch tu. Naamka na naosha hivi. Na yani sina issue yani, sina commitment yoyote. Umenipata? Kwa lakini baada sasa hivi ni muda wa kutry, ndio idea yangu. Kwa mimi hayo mawazo mimi nilivyoambiwa niliyachukua. Kwa na miaka yangu 19 nikachagua industry, chafuta, fanya hii, nenda huku Nairobi, naenda nafanya yani, sikiliza watu waliofanikiwa, sikiliza audio, unakuwa obsessed sana na hayo mambo. Miaka 30 nishapata kitu changu, napiga, umenipata? Kwa nafikia miaka 40 obviously nitakuwa nishakuwa tajiri sana. Nipata. Baadaye hapo nakuja tena naanza ndio naanzisha network marketing. Lakini nikiwa naanzisha kampuni ya network marketing na utajiri wangu yani nafanya kufanya difference, umenipata? Mmenielewa jamani au?
Yeah, sure.
Yeah.
Amlani mkisho mwenyekiti hapo.
Labda tu cha kumalizia tu. Sisi tunashukuru.
Sawa kabisa.
Tunashukuru kwa kutupa muda wako, maana najua una mambo mengi.
Sawa.
Kwa muda wako kusikiliza sisi wadogo zako tuna project yetu, na pia Tunakutakia mafanikio mema biashara zako, na asante kwa ushauri uliotupa kama vijana, nafanyia kazi na ya kwangu ndo hayo tu.
Hamna no. Sawa kabisa. Sawa.
Labda wenzangu kama wana neno la kukuambia.
Neno lolote? Dada ndio aongee hapo. Alafu yuko Simba kabisa yani, alafu aongee.
Nashukuru sana. Hapo ningependa tuzione bidhaa tupige picha.
Unasema?
Tupige picha hizi bidhaa.
Ah, hizi chache sasa pale chini yako mengi. Ila hizi nimeziuza leo. Kwa sawa tu, hamna tatizo. Haya basi nyie shuleni huko mnapoenda kusoma. Huko kwanza mnauliwa spirit nyie. Unajua wanafunzi wangu wa chuo wengi mimi nimekutana nao chuo hapa wanauliwa spirit exchange. Mnaogopa kukosea, ambacho hicho ni cha msingi sana. Unajua, ngoja niwaelimishe hapo kidogo hapo ili mnielewe. Kuna vipato viwili huku duniani, vipato vya aina hivi mbili. Kuna kipato cha kwanza kinaitwa mshahara, hichi hapa. Kipato cha pili kinaitwa faida. Umenipata? Sasa ilivyo ni hivi, ilivyo. Mshahara unalipwa ukiwa na skill fulani, sio hivyo eh? Sasa wanachukuliwa watu wengi wanaanza darasa la kwanza. Wale ambao hawana akili wanafeli. Wanafeli form darasa la saba, sio hivyo? Wenye akili wanafaulu, wanaenda form 1. Ambao hawana akili wanafeli form 4, sio hivyo eh? Wakitoka hapo wenye akili wanaenda form 6 wanafeli. Kutoka darasa la kwanza mpaka form 6. Hiyo inaitwa elimu ya kwanza, inaitwa scholastic education. Yaani ile haina maana yoyote zaidi ya kusoma na kuandika na kujua lugha. Ndio maana ukimchukua mwanafunzi wa form 6 ataenda kufundisha tu. Hamna anachokijua zaidi ya lugha, anajitapatapa na nini. Hana skill yoyote. Sasa kutoka chuo kikuu, sasa hapa form 4 kuna watu wengine wanaenda certificate, umenipata, wanaenda kufundisha professional education. Certificate, diploma, degree. Sasa degree ndio top of the chain. Hapo kwamba amefundishwa nini, anafundishwa inaitwa professional. Professional maana yake nini? Professional. Okay? Hawafundishi ku manufacture hawa watu, wanafundisha ku manage zaidi, ku manufacture sio. Hawafundishi kuvumbua. Wanatakiwa wasimamie vitu vya watu wengine ambao wajasiriamali kama mimi, unasimamia, yani wewe ndio unafanya pale katikati. Kwa hiyo unalipwa ujira, unaitwa mshahara. Sasa hawa watu ambao walifeli huku wanakuwa hawana pa kwenda, wanaenda wapi? Wanajikuta wameangukia sehemu ya faida, ndio sehemu ya biashara. Unapata? Ndio maana kuna challenge kubwa sana ya watu ambao ni wasomi. Unaweza kuwa unafanya kazi nzuri sana, umeenda sehemu nzuri ya kazi sehemu nzuri eh? Alafu kuna mtu dogo umemwacha huko shuleni, huko alifeligi, unarudi unakutana jamaa amekuwa tajiri automatic. Alafu wasomi wengi wanachanganyikiwa. Wanachanganyikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulienda kwenye sehemu ya mshahara. Mshahara maana yake nini? Kwanza hauongezeki hata kama uweke effort kiasi gani. Sema nipata? Haijalishi kama hata wewe ni waziri au rais wa nchi. Hauongezeki mshahara. Wengi wanaiba tu huko ili uongezeke. Sema nipata? Pili, effort yako au juhudi yako haiongezi mshahara. Sema nipata? Tatu, huwezi kumrithisha. Huwezi kurithisha familia. Unakuta waziri alikuwa anaingiza hela nyingi, baadaye hana hela. Kwa sababu huwezi kurithisha kazi yako watu. Sasa hawa watu ambao hawana akili wamefeli, system ya elimu imewakataa, wanaangukia automatic kwenye faida. Amefeli zake, akaenda zake hapo na chini Kariakoo. Kafika Kariakoo pale, anaanza kugongea gongea gongea gongea, anashangaa, kumbe nikipeleka haya mawili haya, nikiuza mawili haya, napata faida ya 20,000. Oh. Kwa hiyo nataka nikomae niuze 30. 30 ni 600,000. Sio hivyo? Maana yake anajikuta automatic ameangukia kwenye kipato kinachoongezeka. Automatic tu anaangukia. Hapo anashangaa anakuwa tajiri. Ndio maana asilimia kubwa watu wanakuwa matajiri hawajasoma. Kwa sababu gani? Elimu iliwakataa. Wakajikuta wameangukia sehemu ambayo wanafanya kitu ambacho kinaongezea faida. Automatic tu yani wanajikuta. Umenipata? Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kiuchumi, achana na sehemu ambayo watakupa mshahara, nenda sehemu ambayo watakupa faida. Ili ukifanya kwa juhudi zaidi unapata zaidi, si ndio hivyo? Ukijitoa zaidi unapata zaidi, si ndio hivyo? Automatic tu. Huna haja ya kuwa msomi wala nini yani. Ndio maana watu wengi ambao wapo hapo wanauza mitumba, wanaingiza hela nyingi kushinda watu walioajiriwa benki. Kwa sababu gani? Hawa wana pursue income inaitwa profit, sio hivyo? Kwa hiyo ni automatic tu hiyo. Kwa hiyo ukiwa msomi sasa, umesoma umepata degree yako. Chuo ni sehemu ya kunetwork tu, juana na watu, kwa sababu hao watu ndio wanaingia serikalini, wana make decisions kule. Sio unipata mambo yako yanakuwa marahisi zaidi. Kwa hiyo wajue jue kuwa kielele sana chuoni. Unajua kila mtu anakufahamu, yani unafahamiana nao, yani wanakujua namba zao unazo, yani huwezi jua kuna siku moja akachaguliwa na rais, unanipata? Ndio anachaguliwa, wanakuwa mawaziri hao, wanakuaga huko, ndio wana make decisions, unanipata? Ila ni maskini kumbuka. Anaweza kawa na title kubwa lakini hawana hela. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana pursue aina ya elimu, aina ya kipato ambacho nini? Fixed. Umenipata point yangu. Kwa hiyo wanafunzi wa chuo mimi nawashauri. Sasa hivi ulipo hapo, Kuwa kielele chuo kishenzi yani, jifunze yani, rais kugombea urais upo, kuna kugombea urais, unakujua tu watu. Michezo upo, namba ya simu, nipe namba yako ya simu. Babako ni nani wewe? Babako waziri, nipe. Mtoto wa waziri huyu. Hao watakuja kukusaidia ukiwa unaanzisha biashara zako. Umenipata point yangu eh? Lakini sasa hivi vile vile anza kufanya personal development yani. Usikae kusoma vitabu ya shuleni tu haya ma theory yale yamefundishwa na watu ambao hawajasoma kama wewe tu, walikuwa jamaa. Kwa sababu ipo hivi. Mtu akiwa rebel kule duniani akaanzisha kitu kinachukuliwa ndio kinapelekwa kwa chuoni. Lakini huku chuoni hawezi kuvimbua, hawavumbui huku. Ili uweze kuwa innovative inabidi uwe nje ya school system. Yaani inabidi uwe out. Yaani ndio unaweza ukafanya mapinduzi. Umenipata? Kwa hiyo wewe ulipo sasa hivi hapa, network tu pale, anza kusoma. Ukipata boom lako, vaa vibaya, soma vitabu Think and Grow Rich, Wealth of Nation, vile vitabu vizuri vya economics vile wameandika washikaji watatu. Umenipata? The Secret of a Millionaire Mind, Rich Dad Poor Dad. Soma hayo mavitabu zaidi. Alafu fanya fanya kidogo tu ili upate kawaida tu GPA ile ya kawaida tu. Yani umepita, nimeelewa. Mimi nilipofika chuoni jamani, nilipofika pale nikagundua kwamba huku ni watu wajinga sana. Yani hamna mtu anayefanya kuvumbua dawa yoyote, labda tekniki mpya ya upasuaji, si unajua zile. Hamna, kila mtu anafanya pale ili apate hela ya kula yani. Yani sasa ile sio movement. Mimi ni innovator. Inabidi nitoke niende kwenye system nyingine ambayo itanisaidia kuweza kuchallenge ile hali nyingine. Ndio maana nikaondoka. Ndio maana nakutana na mtu ambaye mwanasheria mzuri lakini anakula rushwa, dokta anakula rushwa, si unajua zile, ili aongeze kipato kwa sababu ajue anatafuta kipato sehemu gani. Upande wa pili ni mzuri zaidi huku wenye faida kuliko huku sehemu nyingine. Kwa hiyo huko uliko usivimbe. Hao unaowaona walioacha shuleni hao. Hao jamaa watakuja kukuajiri mwanangu. Na ukweli ni kwamba ni changamoto. Unarudi pale chuoni pale una mashule mengi. Jamaa mbona wana mafuso hawa? Wana mafuso yani, wanalima, wanapata faida. Hawa jamaa wana hela kunishinda. Kwa inabidi uwe humble, shuka chini kwa sababu wanakukubali. Unajua siri zao pale. Jamaa wanaingiza profit wale. Jamani mmenipata? Mpo vizuri jamani, ninashukuru kwa session kama hii nzuri kabisa. Mungu awabariki sana. Tai upload hiyo, tarushia mtasikiliza. Nitaiweka private ili Vunja Bei asisikie. Siku.